Wakati mapigano yakiwa yanaendelea nchini Ukraine, zimeibuka taarifa za kiintelijensia zikidai Rais wa Urusi Vladimir Putin yupo hatarini kuuawa kwa kupewa sumu. Duru za kiintelijensia zinasema kuwa Rais Putin amekuwa anaishi kwa kuwahofia zaidi watu wake wa karibu na hivi karibuni amefanya mabadiliko kwa kuwaondoa wafanyakazi wake karibu 1000 kutoka katika idara mbalimbali na kuweka wengine wapya. Maafisa wakubwa nchini Urusi wanasadikika kupanga njama za kumuua Rais Putin na kumsimika mrithi wake ambaye atafufua uhusiano wa kibiashara na nchi za Magharibi. Kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha intelijensia wa Ukraine, kundi la viongozi wa ngazi za juu wa Urusi wenye ushawishi mkubwa wanafikiria kuhusu njia mbalimbali za kutumia kumuua Rais Putin kwa njia yoyote ile ya sumu. Inaelezwa kuwa mauaji ya kutumia sumu ndiyo njia maarufu zaidi nchini Urusi na mtekelezaji wa mauaji hayo ni yeye mwenyewe Rais Putin, ambaye inadaiwa alihusika katika njama za mauaji ya Alexander Litvinenko mwaka 2006, ambaye alikuwa ni afisa wa idara ya usalama wa Urusi. Idara ya usalama wa taifa nchini Ukraine imesema kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa wa Urusi Oleksandr Bortnikov ndiye anayeripotiwa kuja kuwa mrithi wa Putin endapo juhudi zao za kumuua rais huyo zitafanikiwa. Maafisa wakubwa wa nchi hiyo wanaonekana kuwa na hofu juu ya mustakabali na mwenendo wa nchi yao kutokana na vikwazo inavyowekewa Urusi kutoka kwa mataifa mbalimbali hasa ya Ulaya na Marekani. Mkuu huyo wa idara ya intelijensia wa Ukraine alinukuliwa akisema kwamba inaeleweka kuwa Bortnikov pamoja na maafisa wengine wakubwa kwenye serikali ya Urusi wanafikiria njia mbalimbali za kumwondoa Putin madarakani, hasa sumu, ugonjwa wa ghafla au njia yoyote nyingine ile. Bortnikov amepoteza mvuto na ushawishi kutoka kwa Rais Putin kutokana na kushindwa kwake katika vita inaendelea nchini Ukraine kwa zaidi ya wiki 3. Lakini pia taarifa zinasema ndani ya muda huo wa wiki 3 tayari Rais Putin ameshafukuza majenerali 8 huku Urusi ikiwa imepoteza zaidi ya vikosi 15,000 vya kijeshi. Chanzo kimoja cha kiintelijensia kutoka Ukraine kinasema kwamba, na nukuu, ni muhimu kutambua kwamba kwa muda wa siku za hivi karibuni Putin amekuwa akimpotezea Bortnikov kwa sababu kuu ikiwa ni kushindwa kupanga vizuri mbinu zake za kivita na kusababishia Urusi madhara makubwa zaidi dhidi ya vikosi vya Ukraine. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.